Hello, karibuni darasani. Leo tutakwenda kufanya makeup hii ambayo unaiona. Kama ni mgeni, hakikisha umegusa button iliyoandikwa subscribe. Okay, hii ni before kabisa, hatujamremba mteja wetu. Tutaanza kwa kuchora wanja upande wa chini, hakikisha unachora mstari ambao utakuwa umenyooka. Kisha utachora upande wa juu. Baada ya hapo sasa utakwenda kujazia upande wa katikati. Inabidi uwe makini sana, usikoleze sana wanja, usipake sana wanja kidogo. Iwe tu kila kitu ni wastani. And then tutachora na upande wa pili ni the same. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuchukua concealer. Concealer inasaidia kunyoosha wanja, kushape wanja, yani itakusaidia kudefine wanja wako, kwa sababu unapochora frame wakati mwingine itakuwa imenyooka, sehemu nyingine haijanyooka. Kwa hiyo itabidi utumie concealer kwa ajili ya kudefine au kushape wanja wako. And this one is concealer. So nitatumia concealer ya rangi nyeupe kwa mtu mweupe, and then nitakwenda kuchora mstari wangu katika wanja. Nitachora hivi concealer upande wa chini. Inabidi tuwe makini, jitahidi kunyoosha. Kwa hiyo unaponyoosha upande huu wa chini, utanyoosha na upande huu mwingine wa wanja. Kumbuka natumia concealer ambayo ni iko light kidogo, as you can see. Wakati naendelea kushape wanja wangu jamani, kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup, full set ni shilingi 200,000. Yaani unapata set ambayo unamremba mteja wa rangi yoyote ile, awe ni mweupe, mweusi, wa saizi ya kati. Kwa wale ambao mpo mkoani pia tunatuma kwa uaminifu. Karibuni sana. Haya, baada hapo nitachora concealer upande wa juu. Okay? Kwa hiyo inabidi tuwe makini, nyoosha mistari ya wanja vizuri. Najua watu wengine wanasema jamani, mimi sijui kuchora wanja, sijui nini na nini, mambo kibao. Lakini ukijaribu kufuatilia video hizi, video ambazo tunakufundisha sisi, utaweza kufanya makeup vizuri vizuri sana. Okay? Haya. Kwa baada ya kushape sasa wanja wangu upande wa juu, hatua itakayofuata nitashape na upande huu mwingine. Umeona? Okay, inabidi tuwe makini usije ukaufuta wanja wako. Haya. Kwa baada ya kushape sasa hivi, hatua itakayofuata nitakwenda kupaka eyeshadow. Nitapaka concealer kwa ajili ya kuwa kama primer au kuwa kama base katika eyeshadow yangu. Nitachukua powder palette. Sorry, powder yangu imeshaisha lakini it's okay. Umeona, kwa hiyo nitapaka poda jicho zima ili kuificha au kusawazisha concealer yangu. And then baada ya hapo sasa nitakwenda kupaka eyeshadow yangu. Okay? In case utakuwa una swali una chochote, usisite kutuandikia katika sehemu ya comment hapo chini na tutakwenda kufundisha kwa uzuri zaidi. Lakini pia kwa wale ambao mtanunua vifaa kwetu na hata kama hujui jinsi gani ya kutumia, mbali na kukufundisha YouTube, tutakufundisha darasa la live bure siku 3. Kwa hiyo unakuja unanunua vifaa vyako na bado unaingia darasani jamani. Yes, hii ni offer kwa watu wote. Kwa wale ambao upo mkoani, tutakufundisha kupitia group zetu za WhatsApp. Okay? Karibuni sana. Haya, kwa baada ya hapo sasa tutakwenda kupulizia makeup fix kwa ajili ya kuseti makeup yangu, and then nitakwenda kupaka glitters kama hizi ambazo naziona kwa ajili ya kufanya eyeshadow yangu iglow upande wa mbele. Okay, kumbuka nilitumia tu powder, lakini still bado eyeshadow yangu imeonekana ni nzuri. Lakini pia jinsi gani ya kupaka eyeshadow tofauti tofauti, endelea kwa nasi kupitia ukurasa huu wa YouTube. Okay. Kwa baada ya hapo sasa nitakwenda kushape jicho langu kwa kutumia wanja. Unaweza kutumia wanja wa penseli au wanja wa lulu. Na kabla hujaendelea, zingatia usafi, safisha mteja wako vizuri usoni, yaani usimpake mteja vitu juu ya vitu. Okay, and then nitapaka eyeliner. Na eyeliner ambayo unapaka inabidi iwe na ncha, iwe ni wing eyeliner, iwe ni eyeliner ambayo imechongeka. Na eyeliner ikiwa imechongeka vizuri, hata jicho la mteja wako litachongeka vizuri zaidi na zaidi. Okay? Kumbuka sasa, katika main point ya leo inabidi tuchonge sura, njia rahisi ya kucontour na ku highlight. Kwa baada tu ya kufanya vitu vyote hivyo, tutakwenda jinsi gani Nitakwenda kuonyesha ni jinsi gani nita shape sura yangu ionekane nyembamba na vitu vingine kama hivyo. Okay, najua watu wengi sana mnahitaji kujua. Kwa baada ya kushape vizuri, nitakwenda sasa kubandika kope kwa mteja wangu. Kope mimi napendelea kutumia za mkanda kwa sababu nabandika tu na baada ya muda nitakuwa na uwezo wa kuzitoa. Fumbua jicho mteja, as you can see kope yetu imekaa sehemu sawa. Umeona? Haya. Kwa hiyo tutaendelea sasa taratibu tu, akifumbua macho, umeona yuko sawa kabisa. Kwa baada hapo utapaka primer, kisha utakwenda ku blend primer yako. Itasaidia makeup ikae muda mrefu, lakini primer italinda ngozi. Product ninazotumia, natumia product tofauti tofauti. Kwa katika seti utapata product ambazo nazitumia mimi. Okay? Umeona? Kwa blend, blend, blend nani yako, makeup primer yako. As you can see sasa ngozi iko fresh kwa ajili ya kwenda kupakwa foundation au concealer. Hii ni concealer nitatumia kwa ajili ya kuhighlight. Najua ni tofauti kidogo, watu wengi mmeshazoea unapaka foundation kisha una highlight. Kila siku nakwambia jifunze na sisi kwa sababu tutakupa mbinu mpya kila siku na tutakufundisha njia ambazo ni rahisi kila siku. After kublend concealer yangu, hatua itakayofuata nitakwenda kukuonyesha ni kitu gani nakwenda kukifanya. Isambaze concealer yako vizuri sehemu za mashavuni, kwenye mshipi wa pua, juu ya mdomo, chini ya kidevu, kama hivi ambavyo ninakuonyesha. Kama utakuwa na swali, niandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Ukipaka hivi itasaidia kuchonga sura ya mteja wako na kuonekana nyembamba zaidi. So, baada ya kupaka concealer, nitaiblend vizuri. Hatua itakayofuata, nitatumia foundation ili kuifanya makeup yangu iwe na muonekano natural zaidi, mteja wangu asing'ae sana. Natumia Fenty foundation na wakati mwingine natumia Superstay. Foundation zetu moja ni shilingi 25,000. Nita blend, blend, blend foundation yangu kama hivi ambavyo unaona. It's very nice, it's very unique na mteja wangu anaendelea kupendeza zaidi. Kwa blend foundation yako vizuri and then baada ya hapo sasa tutakwenda kupaka poda. Foundation inabidi unapoisambaza i take time kidogo, umeona? Kisha nitachukua poda yangu ambayo ni mpya kabisa, nitakwenda kumpaka sasa mteja wangu usoni. Pia usipake poda nyingi sana, paka tu poda kidogo, umeona? Kwa hiyo isambaze vizuri poda yako and then baada ya hapo sasa nitakwenda kuonyesha ni kitu gani kingine nitakwenda kukifanya. Kama hujaelewa niandikie kwenye comment. Kwa wale ambao pia mtahitaji vifaa jamani, karibuni mtuungishe. Lakini kitu kingine ambacho kitakufanya usipate makeup kama hii kwa sababu hutumii vifaa ambavyo mimi navitumia. Watu wengine wamekuwa wana maswali, jamani, mbona mimi nikifanya makeup yangu haikai, sijui inakuwa hivi na hivi. Lazima tu isikae kwa sababu product unazotumia wewe sizo ambazo natumia mimi kukufundishia. Kwa lazima kuwe kuna utofauti mpenzi wangu. Kwa in case utataka muonekano ambao naupata mimi, muonekano mzuri, muonekano wa kistar, hakikisha unatumia vifaa ambavyo ninatumia mimi, okay? And then nitakwenda kupaka highlighter, kisha nitakwenda kupaka lipstick yangu kama hivi ambavyo unaona. Okay, nitajitahidi kushape mdomo wangu vizuri. Jamani, hapa ni no filter, no what. Hii ni fresh from camera. Makeup yako inaonekana nzuri, ina glow vizuri. Jiulize ukiongezea na Snapchat mteja anatoka katika hali gani. Kwa lazima mteja wako apendeze, mteja wako ana muonekano ambao utakuwa ni mzuri. So, karibuni sana mnunue vifaa vya makeup, muweze kufanya makeup, kupamba maharusi na vitu vingine na vingine. Okay? Baada ya kublend lipstick yangu vizuri, nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza vitu vingi. Nikusisitize, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia katika mtandao huu wa YouTube. Kwa wale ambao mtatamani kujiunga na chuo chetu, karibuni sana. Tunatoa mafunzo ya urembo na ususi kwa ujumla.
Ukitaka kusoma makeup na kupamba maharusi, ada yake ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Napulizia makeup fix ili kuifanya makeup yangu ikae vizuri, na huu ni muonekano wangu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Hii ni fresh from camera, no editing, no filter, na vifaa vyenyewe ni hivi hapa. Habari, karibuni. Leo tumekwenda kuwaletea makeup bag kama hizi ambazo unaziona. Ni nzuri nzuri mno, lakini pia nikwambie tu jipatie makeup bag zako zikiwa na vifaa kwa shilingi 300,000, okay? Katika begi ambayo utaipata kwa shilingi 300,000 na vifaa vyake, ndani utakuta vifaa vyote vya makeup. Yani begi lako litakuwa liko full na vitu vyako vyote kwa ajili ya kufanyia makeup. Unaweza ukapamba maharusi, unaweza ukampamba mteja wa rangi yoyote ile. Na uzuri wa hizi makeup bag jamani, unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo unaenda kufanyia makeup, unakuwa umevipanga vitu vyako vinakuwa safe zaidi. Na katika seti ambayo tutakuwekea katika makeup bag hii, makeup zetu ni nzuri, hazichuji, zinakaa muda mrefu. Vile vile tutakufundisha bure siku 3 jinsi gani ya kufanya makeup. Kwa unaponunua vifaa kwetu, no matter what, unajua au haujui, utakwenda kuongeza ujuzi kupitia madarasa yetu ambayo tunafundisha. Tutakufundisha kwa ukaribu na upendo zaidi ili upate kujifunza zaidi. Nimekuwa nikipost jamani.